Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wageni wetu. Leo ni faraja kubwa sana kwetu, na najua ni uchokozi wa Sheikh Omar ili na mimi nionekane kwenye TV, lakini amenipa jukumu kubwa sana la msingi ni kumkaribisha mgeni wetu rasmi, katibu wetu mkuu wa viwanda na biashara, ili aweze kutuzindulia eneo letu hili ambalo si eneo la chakula pekee bali eneo la kukutana na kujifunza mambo mbalimbali, ambapo tumechokozwa na Sheikh Isa hapa, Othman Isa, na tunakaribisheni si leo tu bali wakati mwingine. Nakukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi na kutanguliza shukrani zetu kwa kutumia fursa hii kuja hapa. Tunatumaini ni matumizi moja ya matumizi mazuri ya muda wako, kwani itatengeneza chachu na hamasa ya watu kujifunza zaidi na kuuliza maswali kuhusu masuala haya. Karibu sana Sheikh.
Samahani, naomba uridhie.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu Sheikh Isa Ibn Athman, imamu mkuu wa Masjid Maamur, lakini pia mwenyekiti wa Mwenye Baraka, katibu mtendaji Mwenye Baraka, mashekhe mbalimbali na waalikwa mbalimbali mliohudhuria katika hadhara hii, management ya Mwenye Baraka, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye amejalia siku ya leo kukutana hapa kwa jambo hili. La pili, ni wajibu wetu muhimu kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo yake, maelekezo yake mbalimbali anayoyatoa si tu katika kuiongoza nchi kwa ujumla, bali pia pale katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakati nikimuaga Mheshimiwa Waziri Dr. Selemani Saidi Jafo na kuja kwenye tukio ambalo tulidhamiria yeye ndio awepo, amenipa pia salamu zenu rasmi. Dr. Selemani Saidi Jafo anawasalimia sana, amefurahi sana kwa tukio hili na anawatakia kila la kheri kuanzia leo katika kulifungua mpaka katika kuendelea kwake. Na katika kumwakilisha kuja kufanya hili, amenielekeza nije niseme mambo mawili. Moja, Wizara ya Viwanda na Biashara inasimamia sera na sheria mbalimbali zinazokwenda kuwezesha biashara, ufanyaji biashara, uanzishaji na uendelezaji viwanda kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wizara ina sera mbalimbali. Moja kati ya sera hizo ni sera ya biashara ndogo na jasiriamali zote. Kwa hiyo kumwalika kwenu Dr. Selemani Saidi Jafo kuja hapa na yeye kunituma kuja hapa ni kielelezo na uthibitisho kwamba biashara hata kama ni ndogo bado inalelewa na mamlaka za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali inatoa full support katika kuhakikisha biashara hizo zinaendelezwa. La pili ni kuwahakikishia mazingira ya ufanyaji biashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyovyote iwavyo yanalindwa, yanaenziwa na yanahitajika yaendeleze. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa wajasiriamali hawa kwa hili ambalo wameliandaa, na hii iwe chachu kwa wengine kuweza kuandaa, kuanzisha na kuendeleza vitu kama hivi. Kwa hakika vitapelekea sio tu kuboresha mazingira ya waja mmoja mmoja, ya watu mmoja mmoja, bali pia biashara hizi kwa udogo wake huu zikiwa nyingi, ndipo ambapo zitapelekea biashara nyingi kama hizi kupelekea biashara kubwa, kodi kuongezeka, lakini pia hata ajira kwa vijana wetu. Na hii inakuwa ndiyo tafsiri ya vitendo Ya maelekezo na miongozo ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuliendeleza taifa letu. Kwa hiyo ninawapongeza sana, nikianza kwako Sheikh Issa kwa fikra ya kulianzisha hili, lakini nipongeze pia timu yako nzima ya management ambayo imeweza kusimamia imara. Ukija hapa sasa unapata eneo la mikutano, ukija hapa sasa unapata chakula kizuri, ukija hapa sasa unaweza kutumia kama eneo la kujifunza, lakini pia eneo la kutoa mafunzo kwa watu wengine. Jitihada hizi kwa ujumla wake ndizo zinazopelekea kuimarisha ustawi wa taifa letu na jamii yetu kwa ujumla wake. Mwenyekiti Sheikh Issa wakati anasema leo sio sehemu ya kuzungumza mengi, lakini pili, muda huu sio muda muafaka sana wa kuzungumza mambo mengi. Tumetoka kwenye jambo kubwa saa chache zilizopita, lakini pia kwa mujibu wa kanuni za kimaisha muda huu kuna jambo linatakiwa liendelee. Kwa hiyo haya machache yatoshe kufikisha ujumbe wa serikali katika kulianzisha hili na katika kuliendeleza hili na kuwashajiisha wale wote ambao wanaanzisha biashara kwamba wajihakikishie watapata sapoti yote ya serikali katika kuendeleza biashara zao, na sio tu sapoti bali pia watalindwa. Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kulinda biashara ya namna yoyote ile, na hasa biashara za wazawa, biashara za Watanzania ambazo hizi ndogo ndogo zinazoweza kwenda, lakini pia tunaendeleza biashara kubwa na biashara kimataifa, ili mradi kanuni, sheria na taratibu za nchi zinafuatwa kwa kadri inavyohitajika. Ninawashukuru tena na niwatakie kila la kheri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Al-afwa minkum, wassalamu alaikum. Nimeambiwa nimesahau jambo moja na nimerudi kwa ajili ya hilo. Kwa heshima kubwa na taadhima, sasa nitamke rasmi kwamba mgahawa Food Point, kituo cha mikutano na hii television Rhapta imefunguliwa rasmi.